Sana wa Kenya, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walala hoi, machinga gavana mtukufu Simba Arati. Nataka kukanya wale ambao wanakanya DP ya kwamba DP anafanya makosa kusema one man one vote. Pia nataka kuambia wale ambao wanashutumu gavana wa Nyeri ya kwamba gavana wa Nyeri anafaa kutuambia kwamba ni barabara ipi ambayo anafaa kuondolewa ili isiwekewe pesa katika kwenye budget ya government. Nataka kuambia Mheshimiwa Murkomen, wewe ni lawyer, haujasomea mahali popote engineering. So sijajua kazi jinsi ulipewa kazi na William Ruto. Serikali ya Uhuru Kenyatta tulikuwa na yule mtu ambaye alikuwa ni engineer. Jamaa alikuwa hapo ni mtu ambaye alikuwa engineer. Murkomen is a lawyer, is a conman ambaye anacon watu. Kutumia jina ya kwamba tunataka kuwekea watu sijui mara mambo ya tax ya barabara, tax ya gari, tax ya private car. Magari zetu tulinunua ili tufanyie biashara. Tukununua magari akina Murkomen wakuja watu tax. Mambo ya taxing, overtaxing ambayo mna tax wa Kenya na kuna maendeleo. Tangu Murkomen akuwe katika kwenye docket ya mambo ya transport, hatujaona barabara yote ambayo imejengwa. Hakuna hata chuo moja ambayo amejenga kama Murkomen, kama minister wa transport. Hatujaona mahali popote ambayo hata saa hii hakuna ujenzi mahali inaendeshwa hapa Kenya. Tangu serikali ya Ruto achaguliwe, hakuna barabara moja, hakuna ujenzi barabara, hakuna ujenzi ya mahali popote ambayo inafanyika hapa Kenya. So tunashindwa wakati Murkomen anatuambia kwamba anaambia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ya kwamba utuambie barabara yenye mtaki ijengwe, tutoe pesa katika kwenye bajeti ya serikali ambayo tunataka kutengeneza. Murkomen, mwache kuiba wa Kenya ya kwamba kina Murkomen ndio wanafunga saa ya milioni 10. Murkomen yenyewe anafunga saa ya milioni 10, anakanyaga viatu ya milioni 2 kwa miguu zake kwa sababu pesa zetu ambao wanaiba. Alafu anakuja kutuambia kwamba sasa watu wa Nyeri wanafaa kuambiwa kwamba barabara gani wataki kutengenezwa ndio wasiweke tax. Tax ya magari private car ni tax ya kuiba watu. Mumechukua more than 16% katika serikali yenu tangu muingie serikali. Ni barabara gani mmejenga? Hii Nairobi mzima hakuna hata ujenzi wa barabara. Kenya mzima hakuna ujenzi wa barabara. So tunashindwa tukiambiwa kwamba ni mnataka kuondoa barabara gani ndio muache kuweka tax. Hii ni mambo ya kunyang'anya Wakenya haki yao. Hii ni mambo ya kuiba Wakenya. Hii ni mambo ya kudhulumu Wakenya. Hii ni mambo tunaambia jamii kutoka Central. Aswa Mutahi Kahiga. Gavana Mutahi Kahiga, nataka kuambia kwamba simama kidete. Usibabaishwe na Murkomen. Simama kidete. Akina Murkomen wamekuja na njama ya kupora Kenya kwa ajili ya kukuja kuambia kwamba tukiweka tax tunafanyia miradi. Mimi tangu wachaguliwe William Ruto na serikali lake na marafiki zake, hakuna ujenzi wa barabara lolote ambayo inafanywa hapa Kenya, isipokuwa pesa zetu wanakopa, pesa zetu wanachukua kwa ushuru, lakini ujenzi ya barabara hazipo. Hakuna miundo msingi. Nataka kuambia Murkomen, Wakenya sio wajinga. Aswa jamii kutoka Central Kenya sio wajinga. Wakikuyu sisi sio wajinga. Wakikuyu sisi sio wajinga ambao unakuja kutualagai ya kwamba sasa tukubali ya kwamba kama tunataka maendeleo ama kama tunataka barabara ijengwe, sasa tukubali utax magari zetu. Kama tunalipa insurance, tunalipa petrol, na tukienda mambo ya kama hii mambo ya parking ya serikali bado tunalipa. Alafu bado uone aibu unatuambia kwamba bado tulipe magari kulingana na thamani ya gari yako. Bado umeweka karibu almost 1.2% mambo ya kuchukua tax ya magari ya watu. Muache kuiba watu, Murkomen. Serikali yenu ni serikali ya jambazi, serikali yenu ni serikali ya kunyonya Wakenya, serikali yenu ya kudhulumu wa walalahoi. Ya kwamba hakuna faida tunapata chini ya uongozi wa William Ruto. Hakuna faida lolote ambayo Mkenya anapata. Tax mmeweka tax kila mahali, lakini kila kuchao hakuna miradi. Alafu mnatuambia kwamba mnataka kutax magari. Saa hii mnatax hadi 10% ya bidhaa ya plastiki. Hiyo bado muone haya. Inamaanisha kwamba kampuni ya Coca-Cola inaenda kufunga. Mambo ya Safaricom wamelalamika, wanataka kufunga. Hiyo bado hamuoni. Kwa nini mna tax mambo ya kama plastic kitu kama 10%? Hiyo bidhaa ya plastiki mnafanya naye nini? Ama mnataka kujenga nini na bidhaa ya plastiki? Mwache kudanganya watu na mwache kuibia watu. Nataka kuambia Manrigiji, simama kidete. Hawa jamani waizi, hawa jamani wakora, hawa jamani waporaji, hawa jamani wadhulumu wa Kenya. Kwa jina ya kusema kwamba wanataka kujengea maendeleo na kuna maendeleo wanaleta. Hawa jamaa wanakuja kupora Kenya. Nakubali Gachagua umerefuka muda, umerefuka mapema. Kama ungerefuka, jamii ya Wakikuyu wangekuwa wamedhulumika vibaya. Saa hii nyumba inabomolewa pa Nairobi. Inabomolewa kule Korogocho, Kariobangi, Soweto, Mukuru kwa Reuben, Mukuru Kayaba, Pipeline zote zinajengwa.
Lakini hao wote hawaoni, hawataki kuongelelea. Lazima mambo kama haya tukatae. Mambo kama haya kukuja kudhulumu jamii fulani kwa sababu wako na mali, lazima tukatae. Maswala kina Murkomen, Murkomen haja yao ni kuiba wa Kenya. Murkomen tangu akuwe PS wa transport, hakuna barabara moja Murkomen amejenga. Murkomen ni mwana lawyer. Lawyer ni cartel. Lawyer ni mtu ambaye hawezi kukusaidia mahali popote. So mambo ya Murkomen, kama nataka kufanya kazi na serikali William Ruto, wacha kuwe personal lawyer ya Rais William Ruto. Wacha kuwe lawyer ya serikali. Mambo ya kukuja kutuletea mtu kama Murkomen kwa mambo ya transport, inatusaidia wapi? Ni nini inatusaidia? Nataka kuambia Mutahi Kahiga, simama kidete. Wakati imefika, wao ndio waliambia Gachagua aenda ambia watu ati serikali ni ya share. Sasa hivi wanataka kugeuka Gachagua. Wao ndio waliambia Gachagua ati ambie hii serikali si wale ambao hawajapigiwa kura wafai kupewa maendeleo. Alafu sasa tena wanakuja kuita Gachagua ati Gachagua ni fala, ati Gachagua ni village boy, ati Gachagua ni mtu ambaye hajui mambo ya serikali inaendeshwa, ako na binafsi. Tunaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tutakutetea hapa Kenya. Hii Kenya kila mtu akona share yake. Na kama kuna wale ambao kuna share kubwa ni jamii ya Mount Kenya. Mahali imefika lazima kilio ya kila Mkenya isikizwe. Mambo ya kuja kujibana kwa kona, kudharau Gachagua. Gachagua alipigiwa kura kama Gachagua. Gachagua alileta kura 3.5 million kwa kikapu ya William Ruto. Na kama wataki wavunje serikali, kila mtu aende na sehemu yake. Gachagua lazima atashimiwe. Gachagua lazima apewe haki. Sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda katika kwenye function ya serikali kama jana alikuwa Nakuru, anaenda amechelewa na wana kwa sababu gani? Transport, means transport ya Gachagua sasa hakuna. Lazima atumie magari zake kwa barabara. Ndege ya wanajeshi ambao ama ndege ya polisi ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kutumika, wengine ndio wamepewa kwa sababu wao ni maboyfriend ya president. Wao ni marafiki ya president. Lazima aheshimiwe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua lazima aheshimiwe. Yeye pia ni mmoja wa viongozi wa vigogo wa Kenya Kwanza. Wewe ndiye ni mmoja wa vigogo waliounda serikali. Na kama kuna wale wanaona kwamba Gachagua astahili, waondoe, wavunje serikali, kila mtu aende na sehemu yake. Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima kama kiongozi wa taifa. Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima yake kama naibu rais. Lazima Manrigiji apewe haki. Kama ni kusafiri na ndege ya polisi apewe Gachagua. Kama ni kusafiri na ndege ya wanajeshi apewe. Serikali ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto ameenjoy mali ya wanajeshi hadi dakika ya mwisho. Kwa nini saa hii mwaka moja na nusu Mheshimiwa Gachagua anataka kupimiwa hewa kama nani? Mheshimiwa Gachagua ako na share ndani ya serikali. Mheshimiwa Gachagua tutamtetea. Huyo ndiye kiongozi ambaye amesimama. Yale ambayo Gachagua anasema ni ukweli, kwa sababu kuna wale wamekaa kwa kona wanataka kukula wa Kenya. Ni hapa juzi tu watu wa Rift Valley wamevuna mahindi, wamepeleka mahindi yao store, malori imepanga foleni wiki moja kwa sababu kuna mtu fulani anauza mahindi NCPB. So kwa sababu wale wakulima sasa wangoje, kwa sababu kuna mdosi fulani ana supply mahindi. Mambo ya kufinya wa Kenya tunakataa. Kule Rift Valley wao pia wanalia kwa sababu gani? Kuna broker cartel ya mahindi wanahusia NCPB mahindi. Wale wakulima wanakwama na mahindi yao, wanapanga foleni wiki mzima, hakuna chakula. Fedha ambao walikuwa nao wametumia, wako katika foleni wiki mzima, wanangoja kuhusia serikali mahindi. My friend, mwache kubeba Wakenya ujinga. Mahali imefika tutasimama na mlala oi kama Gachagua. Mahali imefika tutasimama na village boy vile mnamuita Mheshimiwa Gachagua. Gachagua tutamtetea, na Gachagua ndiye anasema maslahi ya wananchi, na Gachagua ndiye anafanya matakwa ya mwananchi. Gachagua ndiye anajua uchungu ya mwananchi. Wote waliodanganya Gachagua ni broker, wakora. Serikali hii imejawa na wakora. Wakati Gachagua wanarudi kwa wananchi, wanaita Gachagua ni mkabila. Wacha Mheshimiwa Gachagua akuwe mkabila, lakini lazima aseme ukweli yale tatizo ambayo inakumba wa Kenya, yale tatizo ambayo inakumba Central Kenya. Mtu kama mdogo ambaye mtu ambaye anafinya wa Kenya, mtu kama Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah the person ambaye analeta bili chafu, ambaye analeta sheria kugandamisha mwananchi ya kawaida ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Saa hii anababaika kwa sababu amenunuliwa na serikali. Saa hii Kimani Ichung'wah ako na madharau kwa Wakikuyu kwa sababu amelipwa na serikali ile akuje kugandamiza jamii ya Central Kenya. Tunataka kuambia Kimani Ichung'wah ya kwamba tulikuwa na watu kama Charles Njonjo ambao walikuwa wasaliti, lakini bado Kenya hii kuna wale walikuwa watetezi, walitetea Wakenya na Wakenya walipata haki yake. Lazima kila mtu aheshimiwe, kila mtu apewe haki kama Mkenya. Saa hii Kenya hii hakuna ujenzi ya barabara, vijana hawana kazi. Kazi ya mtaani ambao Uhuru Kenyatta aliweka, walichukua 10 billion wakakula. Sasa wanakuja kutupanga, wanatuambia kwamba vijana wako kazi. Kazi gani ambayo tunafanya hapa Kenya? Kazi ya uongo, kazi ya PR, kazi ya kubomolea watu nyumba zao.
My friend, serikali ya Kenya Kwanza, mjue ya kwamba Rigathi Gachagua pia alichangia kutengeneza serikali. Lazima Rigathi Gachagua apewe heshima yake kama kiongozi. Tunakwambia Man Riggy G, tuko hapa Kenya kukutetea kwa sababu kuna wale walikula kampuni zetu wakakufa. Sasa wanataka kukula pia mali ya Wakikuyu ili watoshane nao. My friend, tutaambia kwamba mumegusa wrong number. Raundi hii moto itawachoma. Lazima Rigathi Gachagua apewe heshima kama kiongozi. Na Man Riggy G, usiogope. Jinsi ulianzia hii vita kutetea Mkenya, hapo ndio kanyaga. One man, one vote, one shilling. Huko kwetu Nyanza na Western tunataka one company, one county, one vote. Hiyo ndio tunataka, kwa sababu kuna wale cartel ambao wamesunguka William Ruto kama kina Wetangula, akina Mudavadi, akina Tuli na hao marafiki zake ambao wamekuja juzi, ambao sasa hivi ndio wanasikika ndani ya serikali. Lazima sisi kama wananchi waliorauka kupiga kura tupate haki yetu. Mambo ya financial bill, jinsi gavana Mutahi Kahiga alisema lazima aangushwe mambo ya financial bill jinsi ilivyo, hakuna jinsi itapitishwa. Lazima mambo ya financial bill lazima tuangushe ili Kenya yetu kila mtu apate share yake na kila mtu asikikwe. Hatuwezi kuwa tunapitisha mambo ya financial bill kwa mambo ya wachache wanaenda kubenefit. Mambo ya kutax gari, Private car inasaidia serikali na nini? Na private car bado wanalipa license, Wanalipa insurance, Wanalipa petroli, wanalipa parking. Kwani hizi overtaxing ambao unataka kutax watu, gari ukinunua bado kuna ile ambao unanunua number plate unaweka. Hii overtaxing mna tax ili pesa zote mpeleke wapi? My friend, muache. Hakuna mtu aliandikia mtu mwingine barua anunue gari. Kama Ruto anataka kutax mambo ya private car, a tax public, a tax hizo magari ya serikali. Hizo ndio kuna pesa, kwa sababu wao ndio wanaiba pesa yetu. Wako na pesa mingi ya kuiba kwa ofisi, ya kununua magari kubwa kubwa. Hizo magari ndio wachukue tax. Magari ya walala oye, mtu ambaye amenunua gari yake, wachana na kutax gari ya mtu. William Ruto, tumechoka na mambo ya kudhulumu Mkenya. Tax mingi umechukua, lakini hakuna faida tunaona. Wachana kupambana watu. Rigathi Gachagua lazima apewe heshima yake kama Rigathi Gachagua, kama kiongozi. Mambo ya kukuja kudhulumu jamii fulani kwa sababu mnaona ya kwamba walitangulia kwa serikali, wachana nayo. Mkikuyu ako na haki kwa hapa Kenya, lazima asikizwe, lazima apewe haki yake. Kama unataka wale wa kudhulumu, enda huko Western Kenya, enda huko Nyanza, ndio kuna broker ya kisiasa ambao umezoea kufanya nao. Kule ndio kuna broker. Central Kenya kuna broker ya kisiasa. Central Kenya ni kufanya maslahi ya wananchi. Kama unataka broker ambao unataka kukula, enda Western Kenya, enda Nyanza, huko ndio kuna broker ambao bora washibe, hawana haja na maendeleo, hawana haja na biashara ya walala oi, hawana biashara na wananchi. Lakini Central Kenya lazima tusikishwe, kwa sababu sisi ndio wenye biashara, sisi ndio wenye transport, sisi ndio wenye nyumba, sisi ndio wenye biashara kubwa kubwa. Mambo ya kukuja kwa overtax Mkenya hapa Kenya, enough is enough. Naambia Mutahi Kahiga, simama kidete, usibabaishwe na Murkomen. Akina Murkomen wao ni watu wa kukuja kukula mali ya watu. Akina Murkomen wako kwa hii serikali kwa mambo ya binafsi. Wao watajirika kama wale waliotangulika. Haja yao ni kuweka tax waibe mali ya Mkenya. Haja yao ni kuweka ushuru kila mahali ila aibe Mkenya. Mambo ya kutuiba sasa hivi, mambo ya shule, public school, walimu wameshindwa kurun mashule kwa sababu gani? Mambo ya allocation ya shule haipo, lakini pesa kilo kuchao inawekwa tax. Tunauliza, kama unaweka tax, bajeti ambayo ilipita 2023 2024, saa hii zile allocation ya shule zimepeleka wapi? Pesa zote ya shule zote mmekula. Sasa hivi mnakuja kudanganya katika shule zote ya public. Saa hii hakuna jinsi shule inaweza kuendeshwa. Kwa sababu gani? Pesa zipo, tax mnaweka, lakini walimu wanahangaika bila kurun shule vile watarun shule. Kwa sababu gani? Ubinafsi ya serikali, ubinafsi ya wachache ambao wamesunguka serikali kukula. My friend, lazima tunataka kujua pesa ya shule ambayo mlitenga katika budget ya 2023 2024 ziko wapi? Watoto wetu hawatakaa kwa shule kwa sababu hakuna walimu ya kutosha. Watoto wetu hawatahangaika kwa sababu pesa ya shule mumegawana kama slice ya mkate. Mheshimiwa William Ruto, ulichaguliwa ufanye maendeleo, haukuchaguliwa ukuje kudhulumu walimu, ukuje kudhulumu wanafunzi, ukuje kudhulumu wananchi ya Kenya. Mambo ya kutax, overtaxing, tumechoka na overtaxing, na hakuna barabara umejenga, hakuna dambu umechimba, hakuna stima, hakuna shule umejenga. Tangu uingie ni kusafiri na kuingia, kusafiri na kuingia na kaadi na kubomoa nyumba ya watu. Kama unataka kubomoa nyumba ya watu, bomoa hadi Karen kule ambao mmejenga kwa mto. Mwache kuja kujenga kubomoa nyumba ya walala oe, na kule kwenu mahali mnakaa hamtaki kubomoa. Kama unataka kubomoa nyumba pale imejengwa, jengwa bomoa Muthaiga, Bomoa Karen, bomoa Lavington, bomoa huko Kileleshwa kote, kwa sababu kuna wengine pia wamejenga kwa mambo ya maji. Mwache kutupima. Lazima Rigathi Gachagua kama deputy president apewe heshima yake. Mambo ya kukuja kutupanga hiyo hawezi, hatutapangwa. Panga Mudavadi, panga Wetangula, panga huyo rafiki yako ambaye amekuja juzi kwa serikali. Lakini jamii ya Central Kenya lazima wapewe haki yao jinsi walipiga kura. Na kama unataka kukua, wewe utakuwa one term president kwa sababu kura zetu ni mingi. Wacha kutupanga, uchukue maendeleo kwingi unapeleka mahali kwingine yenye haina faida. Wewe kazi yako ni kusafiri, lakini hakuna barabara inajengwa sasa. Barabara zote ya Kenya zimevunjika. Barabara zote ya Kenya zimeharibika. Lakini bado unatuwekea tax kwingi ya kujenga barabara. Kwani si barabara mnajenga ndani ya tumbo zenu? Ama mnajenga barabara wapi? Hizi lamu mnapiga kwa tumbo zenu. Sisi hatuoni ujenzi ya barabara. Tangu Uhuru Kenyatta toka mamlaka hatujawahi ona barabara yote ambayo inajengwa. Ni mambo ya PR, porojo, uongo mingi ya kuja kutuibia. Lazima tukataa mambo ya ushuru ya financial bill. Tumechoka na serikali ya kuja kulaghai wa Kenya. Ya kwa wachache ndio wana benefit. Central tutasimama kidete. One man, one vote, one shilling. Mambo mengine hatutaki kusikia. Akina Moses, akina Kimani Ichung'wah hao ni broker ya William Ruto. Wakaa na William Ruto huko. Asanteni sana.